Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Kama kawaida ya lugha mbalimbali, utakutana na alama mbalimbali. Hapa ni mstari kwa mfano, huu ni mstari kwa juu. Herufi yoyote ikiwa na alama hii, manake hii alama inafanya kazi kama a, yani fatiha. Fatiha inafanya kazi kama a. Herufi ikiwa na alama hii chini ya herufi inafanya kazi kama i, kwa hiyo inakuwa kasra, inaitwa kasra. Hii huwa inakuwa chini ya herufi, hii inakuwa juu ya herufi ambayo inaitwa dhama, dhama, dhama juu ya herufi. Halafu zikiwa mbili sasa double double tunazita double tanwin. Kwa mfano hapa ni double fatiha, inasoma an, an. Hapa kama ni kasra ziko mbili chini ya herufi zinasoma in. Yani kwa mfano hapa tunarudi, kwa mfano hapa ingekuwa ni labda kitaban, kitaban juu, kitaban. Kama hivyo. Hapa ingekuwa kitabin, kitabin chini, ile b zinakuwa chini hapa mbili. Tutaona somo maalum tutaliweka hapa, na jaribu kutoa introduction. Hapa zinakuwa juu ya herufi, zinakuwa un, tanwin double, kama kitabun, kitabun. Hapa kitabin, hapa kitaban. Kitaban zinapokuwa mbili juu, kitabin zinapokuwa chini ya herufi, kitabun hizi u mbili zinapokuwa juu ya herufi. Unapojifunza lugha ya Kiarabu, kitu kingine cha msingi ni vitu kama hivi, alama muhimu za kuzifahamu katika lugha ya Kiarabu. Subscribe. Kitu kingine ni hapa, hii ni herufi ha, kitabuha, yani kitabu, kitabuha, kitabu chake yeye mwanamke, kitabu hii, kitabu chake mwanaume, kitabu, kitabu, kitabu. Hivi ni zinaitwa possessive, yani za kumiliki. Kwa hiyo ukiona neno linaishia na hapa mwishoni linakuwa limeunganishwa, ni wazi. Kitabu ha, kitabu hii, kitabu hu. Hapo utaweza kuona kwa mfano labda mtu ameandika labda tuseme kitabuha, tuseme kitabuha, kitabuha, kitabu chake mwanamke, kitabu hii, kitabu chake mwanamume, na kitabu huu. Sasa hapa kunakuwa na vitu vinaitwa hizi zinakuwa tamarabuta, ta, ti, tu, zote zinaandikwa chini. Unaona mwanzoni hizi hazina nukta juu, ila hizi zina nukta. Hizi ni ha, ha, hi, hu. Hapa ni ta, ti, tu, ta, ti, tu. Tutaziona moja kwa moja na mifano yake bila kukuchosha. Ahlan wa sahlan, subscribe, share, comment. Tutaona maneno mengi. Usiache kutazama channel hii, ina utajiri wa kutosha. Asante.